Sehemu ya 13, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Dr. Nanguo pamoja na nesi walikausha tu kama hakuna chochote ambacho walikuwa wametoka kukichukua kule nyuma ya jengo hilo ambako mwili wa Defender ulikuwepo. Nakumbuka kwamba askari wale ndo walikuwa wanafika pale hospitali. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa na msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu utampata kwa nambari yake ya 0717 924 403. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii ya Simulizi Mix. Wakiwa wanaendelea tu kutazama huku anawatazama wale askari, waliona wale makamanda walikuwa wanajikusanya na kuwa kama wanajadili jambo fulani hivi, lakini wao hawakujali, wakaongoza kuelekea ndani kule kule kwenye wodi nambari 2 ya daraja la kwanza, chumba ambacho walikuwa na uhakika kwamba hiki kilikuwa tupu kabisa. Sikiliza Hamisa, nadhani umeshajionea mwenyewe jinsi mambo yalivyo. Usije ukamweleza mtu yoyote kuhusu mgonjwa aliyotoka humo ndani, alizungumza vile Daktari Nanguo mara baada ya kuingia mle ndani. Lakini dokta, kwani unajua yule mtu aliyekufa huko nyuma ya jengo alikuja kufanya nini nyuma ya jengo hili la grade 1? Aliuliza vile yule nesi ambaye alikuwa anaitwa Hamisa. Hilo naamini yule Elvis atajua alikuja kufanya nini. Nitampigia simu Inspector Elvis, inaweza kumsaidia kujua jambo hilo, alizungumza vile Daktari Nanguo, na kisha alikubaliana Hamisa aendelee na kazi zake na yeye Nanguo atoke nje kuangalia kilichowaleta wale wakubwa wa polisi, japo mwanzo alikuwa anahisi lilikuwa ni swala hilo hilo la askari aliyeuawa ndani ya maeneo ya hospitali. Akishajua ndipo apige simu kwa Inspector Elvis kumweleza juu ya kifo cha huyo askari na simu ambayo alikuwa ameiokota. Maana kwa mambo ambavyo alikuwa ameyaona dokta huyu hakuwa na imani kabisa na askari mwingine yeyote zaidi ya Inspector Elvis tu. Lakini ile tu anatokea tena nje, aliyeona magari mawili yaliyokuwa yanaongoza na kuingia pale kituoni. Moja la mbele lilikuwa na askari mmoja tu nyuma, na la pili lilikuwa na askari wengi ambao hawa hakuweza kabisa hata kuhesabia kwa haraka. Lile gari la mbele lilipitiliza kuelekea emergency na kwa wale makamanda walikuwa wanafuata nyuma kwa miguu. Dr. Nanguo alipotazama vizuri akamwona Inspector Elvis kwamba ndiye aliyekuwa nyuma ya gari hilo, na kwa lile gari la nyuma lilikuwa linasimama na askari wengine 10 walishuka. Sergeant, waambie hawa askari waje huku, alipaza sauti OC Ofio akiwa anamaliza Sergeant Magesa ambaye huyu alitoa amri kwamba Msami pamoja na wengine wawili waende wakatafute simu, na kwa wengine aliwaeleza kwamba wamfuate kule ambako alikuwa anaelekea makamanda wakuu. Dr. Nanguo aliwaona askari watatu wakiwa pamoja na yule aliyekuwa amemtilia mashaka yule, walikuwa wanaongozana kuelekea nyuma ya jengo hilo. Akajua kwamba lazima walikuwa wanaenda kutafuta kile ambacho alikuwa nacho yeye. Ni kweli kabisa, Msami akiwa na askari wenzake wawili walifika kule nyuma ya jengo na kisha kuanza kutafuta. Sasa Msami, nitajie tu nambari yako kusudi na kubipa na simu tutaiona haraka, alishauri vile mmoja kati ya wale askari wawili. Wacha nijibipo, nina hii simu ndogo hapa, alizungumza pale Msami huku akiwa anatoa simu yake ndogo na kuitafuta namba ya Defender. Alipoipata alibipu na kuiweka sikioni kusikilizia tu ianze kuita, na kwa wote watatu walikuwa wamekodoa macho na masikio kuona simu ile itasikika ikionekana inaitia kutokea wapi. Lakini hata simu ilipoanza kuita hakuna aliyekuwa ameona mwanga wa simu ile ama kusikia sauti ya mlio wowote wa simu ikiwa inaita. Vipi, imezimwa? Aliuliza pale mmoja kati ya wale askari. Inaita lakini siioni, alijibu vile Msami, huku wote walikuwa wanajaribu kupepesa macho. Watakuwa wameshapita nayo nini? Alizungumza wale askari. Na kumbe basi wakati ule ule huku Dr. Nanguo ambaye huyu alikuwa anasubiri wale askari mpaka walipopotea, alikuwa anahisi kwamba wanaenda kutafuta simu ndiyo ambayo yeye alikuwa ameshaiokota kwa lengo la kuipeleka kwa Inspector Elvis. Alitoa simu hiyo kwa lengo la kuizima, lakini alipokuwa anajaribu kuizima simu ile ya smartphone ikadai password. Wakati anajiuliza atafanyaje, wakati ule ule simu ilianza kuita. Haraka sana aliweka mfukoni na kuanza kutembea kuelekea kule emergency ambako walikuwa wameelekea wale makamanda. Walikuwa wanafuata Elvis ambaye naye alikuwa na nia ya kukutana naye kabla hajaondoka zake kuelekea nyumbani, kwa sababu Dr. Nanguo siku ile hakuwa na zamu ya usiku. Alikuja tu mara moja mara baada ya kupigiwa simu na nesi Hamisa. Tensi akiwa nyumbani kule kule kwa Inspector Elvis pamoja na mwanadada Margaret walizungumza mawili matatu ya kupeana moyo juu ya hisia za Mage na kile ambacho kilikuwa kimemkuta mpenzi wake kimwili. Yeye alikuwa anapiga mahesabu tu kwamba alikuwa amekosea wapi katika mipango yake mpaka anasababisha mauaji mengi kiasi hiki.
Yaani nilimwona kabisa amenyong'onyea mpaka nikawa najiuliza na nini leo huyu? Alizungumza vile Margaret katika maongezi yao. Inawezekana moyo wake ulikuwa umeshahisi kwamba kuna jambo baya litaenda kutokea. Ndio maana alikuwa na sita leo kwenda kazini. Alizungumza vile Tensia ambaye hakuwa na uhakika kama kilichokuwa kimetokea kilikuwa kinahusiana na ishu yake ya kulipiza kisasi ama ilikuwa ni tofauti. Muda wote walikuwa wametulia tu juu ya makochi wanaangalia TV. Lakini shemeji hawezi kabisa kunidanganya. Nadhani mume wangu atakuwa ni mzima kabisa, alizungumza vile Margaret kwa sauti ya upole. Elvis hawezi kuwa mbabaishaji. Asingeweza kabisa kukupigia simu kukudanganya eti kwamba Kimweri ni mzima, kumbe sio. Nadhani atakuwa ni mzima sana yani. Umepata mume mstaarabu sana. Angekuwa mwingine hapa nilivyomweleza tu ungeona ndo kwanza napiga simu kituoni. Lakini yeye ameamua kwenda yeye mwenyewe kufuatilia jambo. Alizungumza vile Margaret huku akiwa anatazama TV na kumfanya Tensia acheke kidogo. Eti nimepata mume mstaarabu, alizungumza vile Tensia huku akiwa anacheka kidogo. Hata kama unasema kwamba sio mpenzi wako ni rafiki yako, unadhani atakuacha hivi hivi huyu? Aliuliza vile Margaret huku akiwa anacheka kidogo, akiwa anasahau maumivu ya mpenzi wake kwa muda na kufanya Tensia ajifanye alikuwa anashtuka kidogo. Kwa hivyo kumbe anaweza kunibaka eh? Aliuliza vile kwa sauti ya mshtuko na uoga Tensia. Akubake ama kufanye tu? Si mnalala kitanda kimoja nyie? Aliuliza vile Margaret huku akiwa anacheka kidogo, na Tensia naye akaunga kucheka vile vile. Kwa hivyo atasubiri mpaka nimelala alafu atanifanya au? Aliuliza vile Tensia akiwa anacheka tena. Kwa nini asubiri mpaka ulale? Itakuwa ni hivi hivi huku unaona kabisa, alizungumza vile Margaret sasa wakiwa wameshasahau kabisa kuhusu tukio la Kimweri. Yaani mimi namwangalia tu huku anaendelea kunifanya, aliuliza vile Tensia kwa mshangao na uoga fulani ambao Margaret hakujua kabisa kwamba ulikuwa ni uoga wa kujifanyisha tu na kufanya Margaret acheke. Unamwangalia wakati wote utashangaa ameshakupapasa mara dudu ipo ndani, alizungumza vile Margaret huku akiwa anaacha kicheko mwenyewe. Sintaichomwa kwanza alafu nitamkatalia. Sintaanza kusikia maumivu. Alizungumza vile Tensia, wote wakacheka na kuendelea tu kuzungumza mambo yao ya usuyo ngono pamoja na mapenzi, maongezi ambayo yalizidi kumsisimua zaidi Tensia aliyokuwa anatamani kuona inakuwaje endapo dudu itakuwa ndani ya kitumbua chake. RPC pamoja na jopo lake walihuzunika sana mara baada ya kupokea taarifa kutoka kwa Dr. Nangu aliyekuwepo pale emergency. Hii ilikuwa imeainisha kifo cha askari watatu. Wawili walipoteza fahamu ambao hali zao bado zilikuwa ni mbaya na juhudi bado zinaendelea kuweza kuwanusuru. Alizungumza vile dokta, ilikuwa ni baada ya miili ya wale waliokuwa wamezima kuingizwa ndani na kufanywa vipimo. Na kingine kilichowashtua zaidi ni kupata taarifa mbili ambazo hizi zilikuwa zimetokea usiku ule ule, ikiwa ni taarifa ya kifo cha PC Nzoka pamoja na ajali ya moto kule katika shule ya sekondari Ruvuma. Jamani, kuna nini? Lakini mbona mimi sielewelewe jinsi mambo yanavyokwenda? Alizungumza vile RPC kwa sauti ya chini na ya kuhuzunisha kweli kweli. Yaani askari wanne ndani ya masaa machache tu amefariki, alizungumza vile tena RPC, na kwa makamanda wengine walikuwa wameinamisha tu vichwa vyao chini kwa huzuni kabla staff officer hajainua kichwa chake na kutazama kushoto na kulia. RCO Kachinga yuko wapi? Aliuliza pale staff officer. Hapo kila mmoja alianza kutazama tazama kama wangemuona RCO Kachinga. Nadhani hajapata taarifa yoyote maana hayupo hapa, alijibu vile RTO. Napo macho ya staff officer akatua kwa Inspector Elvis. Inspector, wanaweza kuzungumza lolote kuhusu hili? Aliuliza pale staff officer huku akiwa anamtazama Inspector Elvis ambaye huyu wakati ule alikuwa anamtazama Dr. Nangu aliyekuwa anamjia kwa mwendo wa haraka mbele yake tu. Napo inspector ilibidi sasa mpotezee Dr. Nangu kusudi amjibu afande wake swali hilo. Afande, juu ya tukio la hospitali sikuwa na taarifa nalo kabisa, lakini nilipata taarifa za mshangao kutoka kwa mke wa PC Kimweri ambaye alikuja nyumbani kuomba msaada wa kumfuatilia mume wake ambaye mara ya mwisho alipokuwa anazungumza naye kwenye simu alisikia mwenzake akisema kwamba wenzako wanavamiwa, na huo ndio ulikuwa ni mwisho wa maongezi ya Kimweri pamoja na mke wake. Napo nikakimbia kituo cha polisi wilaya, maana ndiko nilikuona kwamba ilikuwa ni jirani yangu pale. Niliomba askari na kwenda nao huko Mshangano kwa ajili ya kuona hilo tukio. Alizungumza vile Elvis ambaye alieleza kama ilivyokuwa. Alikuwa anamaliza kwa kusema kwamba nahisi lengo la wahalifu wale ni kuiba silaha tu ambazo hizi wamefanikiwa kuziba tayari na kuondoka nazo. Alimaliza vile kueleza Inspector Elvis. Inspector, unadhani haya mauaji ya leo ni mwendelezo wa matukio yote yaliyoanza kutokea wiki hii? Aliuliza vile RPC huku akiwa anamtazama Inspector Elvis ambaye huyu Alikuwa anamtazama tu kwa umakini Dr. Nangu ambaye alikuwa anaonekana wazi kumsubiri kwa hamu yeye, kana kwamba kuna jambo kubwa alikuwa anahitaji kumweleza. Afande, bado ni mapema sana kuoanisha vifo hivi na vile vya wakina Masamaki pamoja na Muhando, lakini muda mfupi baadaye tutakuwa tumeshajua tayari afande. Alizungumza vile Elvis ambaye alitamani amsogelee Nanguo ili kusudi ajue alikuwa anahitaji kumweleza kitu gani, ambaye sasa alikuwa bado tu amesimama akiwa anamtazama tu. Kwani kuna mambo ambayo unayashuku inspector? Kama yapi hayo? Hebu fafanua, itatusaidia hata kuyashuku na sisi pia. Alizungumza pale staff officer huko makamanda na askari wote waliokuwepo katika eneo hilo wakiwa wanamtazama tu Inspector Elvis ambaye huyu alikuwa anaaminika kwamba alikuwa ni mchunguzi mwenye uwezo mkubwa sana katika jeshi hili la polisi. Afande, shaka la kwanza ni uvamizi wa kule redio ya taifa. Licha kwamba askari wetu walikuwa na silaha za moto tena kubwa, yani SMG, lakini hawakuweza kabisa kumdhibiti adui ambaye anaonekana kabisa kwamba hakutumia silaha za moto zozote zile, kwa sababu hakuna aliyepigwa risasi. Na mke wa PC Kimweri hakusikia mlio wowote wa risasi kupitia simu yake. Alizungumza vile Inspector Elvis, na wakati ule ule walionekana askari watatu wakija kutoka upande wa nyuma wa majengo yale ya hospitali mkoa. Ni kweli ama hawakupewa tu risasi? Aliuliza vile RPC akiwa anamtazama staff officer. Sidhani kama hawakupewa risasi, maana askari hawezi kwenda lindo bila kuwa na risasi, alizungumza vile staff officer. Okay Inspector, vipi kuhusu huyo Nzoka, japo taarifa umeipata hapa hapa? Aliuliza vile RPC huku akiwa anamtazama Inspector Elvis ambaye huyu sasa alikuwa anatazama askari wa kawaida waliokuwepo katika eneo hilo pamoja na Sergeant Magesa. Ukweli swali hilo lilimshtua sana PC Msami ambaye ndiyo kwanza alikuwa anaingia na wenzake wawili walikuwa wanatokea nyuma ya majengo ya hospitali kule kutafuta simu ya bwana Defender. Akili aliyokuwa ameipata Msami ni kubofya simu yake sehemu na kuiacha inaita. Hata ilipopokelewa hakuhangaika nayo, aliendelea tu kuishikilia mkononi vile vile. Afande, nadhani hapo kuna mambo mawili ya kujiuliza kuhusu tukio hili. Alikuja hapa kufanya kitu gani usiku huu? Hapa hospitali, tena nyuma ya majengo ya hospitali alikuja kufanya nini? Lakini pili, upatikanaji wa taarifa hiyo, shaka ni kwamba mtu wa habari aliwezaje kutoa taarifa polisi wakati hapa hospitali hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa amejua kutokea kwa tukio hili? Alizungumza vile Inspector Elvis na kuitekesha akili ya PC Msami ambaye huyu alishtuka na kutazama chini akiombea wasipate nafasi ya kuhoji ni nani aliyepokea taarifa. Sergeant Magesa, taarifa mlipokea kutoka wapi? Aliuliza vile staff officer huku watu wote wakimgeukia Sergeant Magesa ili kujibu swali hilo. Na kwa PC Msami alikuwa anashika pombo zake kwa nguvu akiwa anahofia sitajwe. Afande, taarifa tulipata tukiwa katika doria ya bomba mbili kupitia simu ya PC Msami aliyepigiwa simu na raia mwema kwamba hapa kuna tukio limetokea. Alizungumza vile Sergeant Baraka Magesa huku akiwa anaanza na kumaliza kwa kupiga saruti. Raia mwema? Unamaanisha kitu gani Sergeant? Hawezi kuwa ndio muuaji mwenyewe? Aliuliza vile RPC akiwa anamkazia macho Sergeant Magesa ambaye huyo aligeuza shingo yake na kumtazama PC Msami akionekana kwamba yeye alikuwa ameshindwa kujibu swali hilo. Ni kama PC Msami alishajua alichokuwa anatakiwa kufanya. Alipiga saluti na kisha kuzungumza. Afande, ni kwamba huyo raia mwema mara baada ya kunipigia simu hakujitambulisha. Alitoa taarifa akisema kwamba anahisi kwamba kuna tukio limetokea eneo la hospitali, kwa hivyo alishauri tuje kukagua katika eneo hili. Alizungumza vile PC Msami na kumaliza kwa kusaluti. Hapo kilipita kimya kifupi kabla ya RTO hajashusha swali pia. Ulijaribu tena kumpigia ili kusudi ya kuambia alijuaje kuhusu tukio hilo labda? Maana kama alivyosema Inspector Elvis hapa, watu hapa hospitali wote hawakujua kabisa kuhusu habari ya tukio hili kutokea. Iwaje huyo raia mwema ajue, alafu moja kwa moja apige simu kituo cha polisi kabla hata ya kuwaeleza watu wa hapa? Alizungumza vile RTO akiwa anamtazama Dr. Nangu ambaye alikuwa anamtazama PC Msami kwa macho ya wizi hivi. Nambari yake ilikuja kwa kifichwa afande. Pia ilikuwa ni private call, sikuweza kabisa kumpata tena. Alizungumza vile Msami, jibu ambalo lilimtia shaka Inspector Elvis. Na vipi kuhusu simu ya marehemu? Mlijaribu kutazama mara ya mwisho alizungumza na nani? Safari aliuliza Inspector Elvis akiwa anamtazama Sergeant Magesa ambaye huyo aligeuka haraka na kisha kumtazama PC Msami. Sio kwamba alikuwa anahitaji jibu la swali hilo, lakini alikumbuka kwamba askari huyo alisema kwamba alikuwa amepoteza simu yake mwenyewe katika tukio hilo. Afande, marehemu hatujamkuta na simu. Mzee tu tulimkuta na vitambulisho vyake pamoja na fedha taslimu ambavyo hivi amekabidhiwa afisa wa zamu, alijibu vile PC Msami. Ukweli ni kwamba licha ya kwamba alikuwa ameelewa kidogo, lakini RCO Kachinga aliyekuwa ameweka simu yake sikioni alikuwa ametulia tu pale kwenye kiti ba pamoja na yule mwanamke mfupi aliyekuwa na makalio makubwa.
Meza ikiwa imechafuka vinywaji. Hakika alionekana kuchanganyikiwa sana sana kwa maongezi yaliyokuwa yanaendelea kupitia simu ya PC Msami huko hospitali ya mkoa. Ukweli hakuwa amependa kabisa majibu ya Inspector Elvis. RC Okachinga alikuwa anaombea Inspector Elvis asiendelee kuulizwa maswali mengi zaidi, maana maswali hayo yangeharibu kabisa utaratibu na kufichua siri, hasa kama watahoji kuhusu risasi pamoja na silaha za kule mshangano. Na pia alimsifu sana PC Msami kwa uwezo wake wa kujibu maswali pamoja na kujitahidi kuondoa ngoma juani. Elvis anahitaji kuziba mdomo huyu, vinginevyo ataharibu kila kitu hapa, aliwaza vile RC Okachinga akiwa anaendelea tu kusikiliza mahojiano ya huko hospitali yalivyokuwa yanaendelea. Ni kama sasa maswali yalikuwa yameshaisha, maana RPC alimtazama tena inspekta. Na vipi kuhusu tukio la moto lina uzito wa kipolisi? Aliuliza vile RPC akiwa anamtazama Inspector Elvis. Tukio la moto afande ni tukio ambalo linahusiana kwa moja kwa moja kabisa na tukio la mauaji la kina Muhando, Masamaki, Sefu pamoja na Machiba, alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anashusha pumzi nzito. Fafanua Inspector, wanamaanisha kitu gani? Alizungumza vile RPC huku akiwa anatabasamu. Afande, ni kwamba kati ya watu waliouawa na mtu anayeshukiwa kwamba ni Neema walisoma katika shule ya sekondari Ruvuma ambayo msichana huyo pia alisoma hapo. Leo mchana kuna wavamizi pia walivamia nyumbani kwa mwalimu mkuu wa zamani wa shule hiyo ya Ruvuma Sekondari, wakati mimi nikiwa njiani naenda kufanya naye mahojiano. Na gari ambayo ilitumika katika uvamizi huo ni gari ya Toyota Vitz rangi nyeusi, na ukiashiria hao wawili pia ambao walishauawa, lakini pia bado kuna watu waliopo katika hatari kubwa sana ya kuuawa kuanzia sasa, ambao hawa pia waliwahi kusoma katika shule hiyo hiyo, na ili kuwabaini lazima zitumike nyaraka za zamani ambazo hizi zimehifadhiwa katika shule hiyo. Na wasiwasi wangu ni kwamba ndio sehemu ambazo zimeathirika zaidi kwa kiwango kikubwa, na imefanywa hivyo ili kuwaficha watu hao, alizungumza vile Elvis. Yani Inspector Elvis, mpaka hapo mimi umeshanichanganya kabisa, sijakuelewa hata kidogo, alizungumza vile staff officer na RPC akadakia. Maana nasikia kwamba muuaji ni Neema. Bora hii taarifa kama jina la muuaji limepatikana sisi hatuna. Ama wewe unamfahamu huyo Neema? RPC alimuuliza vile staff officer. Hapana afande, ndio maana hata mimi nataka nielewe kisa cha Neema kuwa ndo anawaua hao watu ni nini? Alizungumza vile staff officer huku akiwa anamtazama Inspector Elvis kwa ajili ya kuhitaji maelezo. Afande, taarifa zote zipo, lakini siwezi kueleza ni kwa nini hamjazipata, lakini naomba kesho niwahakikishie kwamba nawafikisha ofisini kwenu. Lakini nilikuwa na ombi tu moja kwamba hapo hospitali panahitajika ulinzi mkubwa sana, na madaktari watakao mhudumu Kimweri na huyo raia naomba wawe special na wawe waaminifu kweli kweli, alizungumza yule Inspector Elvis akiwa anamtazama RPC. Na wakati ule Msami naye alikuwa ameshikilia bado simu yake ikiwa inaendelea tu kusoma dakika kwamba ilikuwa imeshapokelewa na sasa ilikuwa inasoma dakika zaidi ya 45. Okay, sawa basi, staff officer wasiliana na OCD atoe walinzi kama 10 hivi, alizungumza vile RPC akiwa anamtazama staff officer na kisha akamtazama Inspector Elvis. Inspector, sasa kesho mapema kabla sijawasiliana na makao makuu niwe nimeshazipata hizo taarifa, alizungumza vile RPC kabla yeye pamoja na wenzake hawajaingia ndani ya magari yao na kisha kuondoka. Na staff officer alikuwa anafanya mawasiliano na OCD kusudi alete walinzi pale hospitali, wakiwaacha askari wa doria na Inspector Elvis ambao hawa walikuwa nasubiri mpaka askari wa ulinzi waje pale hospitali kusudi nao pia waondoke. Upande wa vijana watatu waliokuwa wamebakia, yani George, Chiza pamoja na Ngaga, wao waliona kwamba ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kupata SMG 4, japo tatu ndizo zilizokuwa zinahitajika kwa ulinzi wao, kwa sababu mmoja wao alikuwa ameshapoteza maisha, yani Justin, na walikuwa wamebakia watatu tu. Vijana hao ambao wote walikuwa na bastora kama silaha zao za ulinzi binafsi waliendelea tu kunywa pombe kwa fujo kweli kweli, wakiwa wanaamini kwamba sasa walikuwa wamepata silaha zilizokuwa na msaada sana kuliko zote ambazo walikuwa nazo hapo mwanzo, ambazo hizo zilikuwa ni ndogo kiumbo na hata kiuwezo pia. Yani hapa akitoa tu sura yake ameshaumia. Huyu malaya mzee huyu, ngoja tu ajelete, alizungumza vile George kwa sauti ya furaha iliyochanganyikana na ulevi hivi. Lakini wale wahudumu wale wanasema kwamba huyo mwanamke sio mzee, ni binti mdogo tu mwenye sura ya kuvutia sana, alizungumza vile Ngaga kwa sauti ya msisitizo wa tahadhari kweli kweli. Hata akiwaje bwana, safari ya chomoke kabisa na wala agusi mtu mwingine tena hapa nasema, alizungumza vile George huku akiwa anaonyesha ubishi na ukaidi. Lakini jamani, hebu tujiulize kidogo swali, kama huyo mwanamke ni mdogo wa kuvutia, itakuwa vipi sasa awe ndo Neema? Aliuliza vile Chiza kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha mashaka ndani yake. Hilo liko wazi kabisa kwamba Neema hajafa na amekuwa ni muuaji tu, Alizungumza vile Ngaga na George alidakia. Na yule demu anasema kwamba atajuta ni kwa nini amekubali hiyo kazi ya kuua watu. Safari lazima tumkalishe tu. Walizungumza mengi sana kina George huku akiwa anaendelea kunywa pombe tu. Na furaha ilizidi pale walipoambiwa kwamba tayari shule ya sekondari ilikuwa imeshageuka majivu. Hawakufikiria kabisa juu ya nyaraka muhimu za wanafunzi pamoja na masomo yao waliokuwa wanasoma pale. Wao walikuwa wanafikiria tu juu ya mafanikio ya kuchana rekodi za mbovu ambazo hizi zilikuwa zimehifadhiwa ndani ya shule hiyo. Mara baada ya kuondoka wale makamanda wakuu wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma pale hospitali, walibaki askari wa doria tu, yani akina Msami waliokuwa wanaongozwa na Sergeant Baraka Magesa pamoja na Inspector Elvis ambaye huyu alichelewa kuondoka zaidi akiwa anahitaji kuonana na Dr. Nanguo ambaye huyu alikuwa anaonekana kusita kuzungumza na inspector kwa sababu alikuwa mbele ya yule askari ambaye alikuwa anamshuku kwamba ndiye alikuwa na nia ya kummaliza kabisa Bwana Mdala siku ile. Ile sita sita ya Dr. Nanguo ilionekana na Inspector Elvis ambaye aliacha kuwa na haraka na kuzungumza na Dr. Nanguo. Akamchunguza dokta huyo alikuwa anahofia nini na kujifanya yuko busy tu. Alikuwa anazungumza na baadhi ya askari ambao hawa walikuwepo katika eneo hilo, na huko Dr. Nanguo yeye alikuwa karibu yake kabisa, na kwa mara kwa mara alikuwa anakutanisha macho yake na PC Msami ambaye alikuwa makini sana kumtazama, na alikuwa anajitahidi sana kuwa karibu na Dr. Nanguo, maana alikuwa ameshuku kwamba kuna kitu dokta huyo alikuwa anahitaji kumweleza Inspector Elvis. Nusu saa baadaye gari la polisi la kituo cha polisi wilaya liliingia pale hospitali likiwa na askari 10 waliokuwa na silaha za kivita yani SMG, na Inspector Elvis alizungumza na mkuu wao mwenye cheo cha kopro. Alimpatia maelekezo na jinsi ya ulinzi ulivyokuwa unatakiwa kufanyika na mambo ya kuzingatia mahali pale, na kisha inspector alimgeukia Dr. Nanguo. Sasa dokta, mimi naondoka, una salamu zozote kwa shemeji yako? Alizungumza vile Inspector Elvis kwa utani hivi, lakini ndio ilikuwa ni njia pekee ya inspector huyo kuzungumza na Dr. Nanguo, maana bado alikuwa hajajua kabisa Dr. Nanguo alikuwa anamuogopa nani kati ya wale askari hadi anashindwa kabisa kuzungumza naye. Wakati mwanzo alikuwa anaonekana wazi kabisa alikuwa anahitaji kuzungumza naye. Nina zawadi yake afande, lakini usikasirike bwana afande, maana nyie hamchelewi kabisa kugeuza kibao. Alizungumza vile Dr. Nanguo ambaye huyu ni mwenyeji wa Mtwara akitumia mtindo ule ule wa utani, na kumsami alikuwa anawafuatilia kwa ukaribu kabisa maongezi yao. Inspector Elvis alianza kucheka tu. Wewe nipe bwana, lakini sio zawadi ya masharti. Alizungumza vile Elvis ambaye ni kama kuna kitu kama kilianza kufunguka kichwani mwake. Na okay, sio zawadi kama zawadi, lakini wakati ule mmekuja nyumbani aliacha simu yake, mwambie kwamba bahati yake ameweka password tu, ningesoma SMS zake zote. Alizungumza vile Dr. Nanguo huku akiwa anaingiza mkono wake mfukoni na kutoa simu na kisha alimpatia Inspector Elvis ambaye alisisimkwa sana ndani kwa ndani na bila kushangaa akaipokea simu ile. Unaona sasa, licha kwamba sijawasiliana naye muda mrefu, lakini sijajiuliza hata ni kwa nini. Alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anaiweka mfukoni simu ile na kisha kutaka kuondoka, lakini Dr. Nanguo akamuwahi tena. Alafu bwana Elvis kuna, alizungumza vile Dr. Nanguo ambaye alisita kabla hajamaliza kuzungumza na kisha kumtazama PC Msami ambaye huyu alikuwa mita chache kutoka pale ambapo alikuwepo wao. Alikuwa anamkata jicho kali na hata macho yalipokuwa yanakutana na kwa alijikuta akiwa anashindwa kabisa hata kuendelea kuzungumza. Basi bwana, nadhani kesho tukikutana tutazungumza vizuri, alizungumza vile Dr. Nanguo na kisha aliondoka kuelekea kwenye maegesho ya magari maalum kwa wafanyakazi wa pale hospitali. Aliingia kwenye gari lake na kisha kuondoka zake, na Inspector Elvis naye alikuwa anaelekea kwenye gari la polisi huku akiwa anajiuliza ile simu ilikuwa ni ya nini na ilikuwa ni simu ya nani na ni kwa nini Dr. Nanguo ampatia yeye simu ile. Alikuwa anawaza sana Inspector Elvis huku akiwa anaingia kwenye gari, na wakati ule kabla hajaondoka wakamsikia Msami akiwa anaomba kwenda chooni. Samahani afande Magesa, ngoja mimi nimwage maji kidogo, alizungumza pale PC Msami huku akiwa anakimbilia nyuma ya jengo moja kati ya majengo matatu ambayo yalikuwepo pale hospitali. Angalia sasa, usiharibu sifa ya jeshi bwana kwa kukojoa tu ukutane kama muhuni wa mtaani, alitania vile Sergeant Magesa huku akiwa anamtazama PC Msami ambaye huyu alikuwa anapotelea nyuma ya majengo hayo bila kujua kwamba mwenzao mara baada ya kufika kule nyuma ya majengo hayo alichomoa simu yake na kisha kupiga kwa RCO Kachinga. Hawawezi kunizidia akili kabisa mimi hawa, alijisemea vile RCO Kachinga wakati akiwa anatafakari juu ya ripoti ambayo Inspector Elvis alikuwa anatakiwa kuipeleka ofisini kwa RPC asubuhi ya siku iliyokuwa inafuata. Kingine kilichokuwa kinamchanganya zaidi RCO Kachinga ilikuwa ni taarifa ya kupona kwa watu wawili waliokuwepo katika tukio la uporaji wa silaha. Dawa hapa ni kumuwahi kabla hajatoa hiyo taarifa, Aliwaza vile RCO Kachinga ambaye aliamua sasa kuandaa mazingira kuanzia wakati ule ambapo alitoka pale kwenye meza yake akimwacha yule mwanamke mfupi na kuingia ndani ya gari lake, akajifungia tu kwa akiwa amefunga na vioo. Lakini ile tu anajiandaa kupiga simu kwa RPC, mara simu yake ilianza kuita. Alipoitazama mpigaji ni nani, alikutwa kwamba mpigaji alikuwa ni PC Msami. Ana kitu gani tena huyu? Aliuliza vile Kachinga huku akiwa anapokea simu ile na kuiweka sikioni. Nambi, kabla hata Kachinga hajazungumza lolote, tayari Msami alikuwa ameshaanza kuzungumza kwa sauti ya kunong'ona. Nafanya kuna kitu kinaendelea hapa kati ya Inspector Elvis pamoja na yule dokta yule ambaye alithibitisha kifo cha yule jamaa siku ile. Alizungumza vile Msami akiwa anaonekana mwenye haraka sana kuzungumza. Kachinga alishtuka kidogo mara baada ya kusikia vile, japo alikuwa anajua kabisa kwamba masaa kadhaa yaliyopita Elvis alikuwa amekwenda pale hospitali na lazima alienda kukutana na huyo dokta, lakini bado alishtuka. Ni kwa nini unasema hivyo kwamba kuna kitu kinaendelea? Aliuliza pale RCO Kachinga. Afande, nina muda mfupi tu hapa maana wananisubiri kwenye gari, lakini nimemwona dokta akiwa anamkabidhi Inspector Elvis simu. Nina uhakika kabisa kwamba ndio simu ya Defender hiyo. Alizungumza pale Msami kwa sauti ile ile ya mtu mwenye haraka, na ilikuwa ni sauti ya kunong'ona na kufanya Kachinga shtuke, na safari alishtuka kwa nguvu kabisa. Sasa sikiliza Msami, kesho tafuta vijana wawili wamteke huyo dokta na kisha aminywe na kuzungumza kila kitu ambacho tunakitilia mashaka kwa ukaribu wao na Elvis. Alizungumza pale Kachinga kwa sauti iliyokuwa inaonyesha kwamba hakuwa anatania kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Hakuna shida afande. Kuja sasa ni wahi maana jamaa wananingoja huko. Tutazungumza vizuri nikitoka doria. Alizungumza vile PC Msami na kukata simu ile. Hapo RCO Kachinga alitulia kidogo kama alikuwa anatafakari jambo hivi, na kwa alikuwa anaona kabisa wazi kwamba mambo yalikokuwa yanaelekea sasa ilikuwa na kumbuka na pengine kushtakiwa kabisa. Huyu Elvis anaukaribia ukweli kwa spidi kali sana huyu. Alizungumza vile Kachinga kabla ya kubofya tena simu yake na kupiga kwa RPC ambayo ilipokelewa mara moja tu. Habari ya saizi afande, alisalimia vile RCO Kachinga kwa sauti ya mtu aliyekuwa ametoka kuamka hivi. Sio njema kabisa. Vipi, uko wapi Kachinga? Aliuliza vile RPC ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amelala. Afande, nilikuwa nimelala kabisa, yani ameniamsha askari mmoja hivi anaitwa Msami hapa, ndiye aliyeniambia kwamba kuna matukio matatu yametokea usiku huu. Alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti ile ile ya kujifanya kama alikuwa amezidiwa na usingizi hivi. Okay, basi ndio hivyo bwana. Lakini RCO, unaona kama kuna ripoti za dalili ya mafanikio ya uchunguzi hujatupatia bado? Alizungumza vile RPC akiwa anazungumza kitu ambacho Kachinga alikuwa anasubiri kwa hamu kweli kweli. Afande, kuna ripoti moja ndogo nilikuwa ninaisubiri kwa RPC hapa ikamilishe ili kusudi nikuletee kwa ujumla wake, na hivyo leo niliwahi nyumbani kusudi niweke sawa kwa ajili ya kuiwakilisha kesho asubuhi. Alizungumza pale RCO Kachinga ambaye alijua fika kwamba Elvis alikuwa na ahadi ya kuiwakilisha ripoti hiyo kesho asubuhi. Basi haina shida bwana, kesho kwenye briefing utawakilisha vizuri tu. Mpige simu na Elvis pia mwambie aendelee tu na kazi. Alizungumza pale RPC akiwa anamaanisha kwamba Elvis aendelee tu na majukumu yake kwa sababu yeye RCO ndo ataleta hiyo ripoti. Ndio afande, basi nitampigia. Alizungumza pale Kachinga kisha waliagana na kukata simu. Hapo Kachinga alitabasamu na kisha kushuka kwenye gari ile huku akiwa anampigia simu Inspector Elvis. Aliweka simu ile sikioni huku akiwa anatembea taratibu kurudi kwenye meza yake pale ambapo alikuwa amemwacha msichana mfupi aliyekuwa na makario makubwa. Kwani wewe Tensia hujawahi kabisa kusikia hamu ya kufanya mapenzi? Aliuliza vile Margaret akiwa bado tu nyumbani kwa Inspector Elvis. Tensia mwenyewe alitabasamu mara baada ya kusikia swali hilo, na kwa alikuwa anawaza ukweli wa lile swali la Magi, yani mke wa Kimweri. Ukweli ni kwamba kuna wakati Tensia alikuwa anajisikia kabisa kuingia katika mapenzi na kijana Elvis ambaye alikuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa anampenda yeye. Lakini kabla Tensia hajajibu swali hilo, wakasikia mungurumo wa gari nje ya nyumba yao uliokuwa unasikika. Margaret aliinuka na kisha kukimbilia mlangoni na kufungua mlango ule na kuona gari lilikuwa linaondoka na askari kadhaa walikuwa nyuma ya gari hilo. Shemeji, vipi hali ya Kimweri inaendeleaje? Aliuliza vile Margaret akiwa anamtazama Elvis ambaye alikuwa ameachwa na hilo gari ambaye sasa alikuwa anaufuata mlango. Kwa kweli yuko sehemu salama kabisa shemeji, na anaendelea vizuri japo bado hajarejewa na fahamu zake. Alizungumza vile Elvis kwa sauti ya uchangamfu ambayo ilimtia moyo Margaret. Kwa hivyo kesho nitaenda kumuona shemeji? Aliuliza pale Margaret huku akiwa anapisha pale mlangoni kwa kuingia ndani. Ya, hakuna shida kabisa. Nitatoa maagizo kwa walinzi ili mkienda pale wawaruhusu tu kumuona. Alizungumza pale Elvis huku akiwa anaingia ndani na Margaret alifunga mlango na kumfuata Elvis. Na mimi nitamsindikiza Mage huko hospitali.
Aliuliza vile Tensia aliyokuwa amekaa tu kwenye kochi na macho alikuwa ameyakaza mbele tu kama kawaida. Itakuwa ni vizuri tu, maana ukikaa peke yako utakosa hata mtu wa kupiga naye story, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaenda kwenye meza kubwa ya chakula ambayo hii juu yake ilikuwa na chupa kubwa ya waini aliyokuwa ametoka nayo Amazon, ambayo hii aliyofungua na kumimina kwenye glasi. Vipi Elvis, lakini hawajakupiga tena leo? Aliuliza vile Tensia huku akiwa anashika mwenyewe. Elvis naye alishika kidogo huku akiwa anatoa simu mfukoni. Ilikuwa ni simu ambayo alikuwa amepewa na Dr. Nanguo. Kwa hivyo naona kwamba mimi ni mtu wa kupigwa pigwa tu kila siku, si ndio? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anainua glasi yenye waini kwa mkono wake wa kushoto na kisha kuipeleka mdomoni. Mkono wa kulia alikuwa ameshikilia tu ile simu ambayo alikuwa amepewa na Dr. Nanguo. Sasa je, yani polisi mzima wanashindwa kupigana? Alizungumza vile Tensia na Margaret akadakia. Lakini Tensia, usiseme kama wenzako ni wazembe. Wewe unaona kabisa kina Kimweru wamevamiwa leo na kushindwa kabisa kujitetea. Alizungumza vile Margaret kwa sauti ya kusihi hivi. Mimi ningekuwa polisi nisingekubali kabisa. Kwanza nafunga na pingu kabisa, alafu napiga virungu mpaka anakoma. Alizungumza vile Tensia na kuwafanya wenzake wacheke kwa nguvu tu, wakiwa wanatambua kwamba Tensia alikuwa na akili za kitoto tu. Kwa hivyo maongezi yaliendelea huku Elvis alikuwa anaendelea tu kunywa waini na kisha kujaribu kuikagua ile simu ambayo hakujua kabisa ilikuwa ni simu ya nani na kujua kabisa ni kwa nini alikuwa amepewa yeye, lakini alichogundua kwamba simu ile ilikuwa na password ndani yake. Wakiwa tu wanazungumzia hili na lile, huku Elvis akiwa anaendelea kunywa pombe yake na kuhangaika tu na ile simu. Mara akasikia simu yake ilikuwa inaita. Akaweka mezani ile simu na kisha kutoa simu yake mfukoni na kisha akatazama mpigaji alikuwa ni nani. Akaona kwamba mpigaji alikuwa ni RCO Alois Kachinga. Atakuwa anataka nini tena huyu mzee? Aliwaza vile Elvis huku akiwa anatazama simu yake ambayo ilikuwa inaendelea tu kuita. Mwisho alipiga moyo konde na kisha kuipokea simu ile. Halo afande, habari za sasa hivi? Alizungumza vile Elvis. Elvis anakuwaje anashindwa kunipatia taarifa ya matukio makubwa kama haya yaliyotokea mpaka anapigiwa simu na RPC? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti ambayo ni kama haikuwa na masihara hata kidogo. Samahani sana afande, nilichanganyikiwa kidogo. Ni matukio matatu kwa wakati mmoja yalikuwa yametokea tena kwa muda mfupi tu. Kwa hivyo nilichanganyikiwa kabisa, sikujua kabisa nianzie wapi. Alizungumza vile Elvis kwa sauti tulivu na kuendelea kufafanua kadri alivyokuwa anaweza. Okay, sawa, sasa niambie imekuwaje kuhusu Defender? Aliuliza vile Kachinga. Kwa kweli hakuwa anayejua chochote kuhusu Defender, lakini inasemekana tu amekutwa ameuawa nyuma ya majengo ya hospitali basi, alijibu vile Inspector Elvis. Inspector, kuna jambo nahisi unanificha. Unaweza kunieleza kwamba ulikuwa unafanya kitu gani pale hospitali mida ile? Aliuliza vile RCO Kachinga na kufanya Elvis atoe macho kwa mshangao, kitendo ambacho Tensia pamoja na Margaret walikiona na walikuwa wanahisi kwamba Elvis alikuwa katika maongezi magumu upande wake. Nilikuwa katika uchunguzi afande. Je, unadhani kwamba inawezekana mimi nilimuona akiwa nje na kujua kitakachompoto? Je, unadhani kwamba niliweza kumuona akiwa nje na kujua kilichomtokea? Aliuliza vile inspekta kwa sauti fulani ambayo ilikuwa imejaa nidhamu. Inspekta, upaswi kuniuliza mimi maswali, lakini unapaswa kujibu kile ambacho nimekuuliza. Sawa sawa, alizungumza vile Kachinga kwa sauti iliyokuwa na ukali kidogo. Ndio afande, aliitikia vile Inspekta Elvis kwa sauti iliyokuwa imejaa upole na nidhamu juu yake. Okay, ni kitu gani sasa kinaendelea kati yako wewe na yule dokta ambaye alikuwa ametangaza kifo cha Abdalla? Aliuliza vile Kachinga, na hapo Inspekta Elvis akili ikajichaji kwa haraka sana kichwani mwake. Pengine PC Nzota alikuwepo pale hospitali kumfuatilia yeye, na kama ni hivyo basi alitumwa na Kachinga mwenyewe, na kama alitumwa na Kachinga basi afande wake huyo Kachinga amekuwa akimfuatilia kwa lengo la kujua alichokuwa anafanya kila hatua. Kwa hivyo kuna uwezekano wa RCO Kachinga pia kwamba ni mmoja kati ya watu wanaokwamisha uchunguzi wake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo basi, kwa kulijua hilo, Inspector Elvis aliamua kucheza na akili ya mkubwa wake huyo katika upelelezi kusudi ajiingize kwenye mtego mwenyewe. Na huu unazungumzia Dr. Nanguo, yeye amejitolea tu kunisaidia kupata dokta mzuri wa macho kwa ajili ya Tensia. Alizungumza vile Inspector Elvis na Tensia mwenyewe akasikia. Na mpaka pale alikuwa ameshahisi hatari iliyopo kwa Dr. Nanguo, kwa sababu alikuwa anafahamu kila kitu kuhusu dokta huyo kumsaidia Abdalla kwa kutangaza kifo cha uongo kwamba alikuwa amefariki, kumbe hapana. Sawa, lakini kama kuna jambo nanificha litakuwa hadharani muda sio mrefu, ila kesho nitaenda mimi kwa RPC kutoa ripoti. Uendelee tu na majukumu yako ya kawaida, na kumbuka kwamba ripoti yoyote lazima ifuate chain of command, lazima ianze kwangu kabla haijaenda kwa mtu mwingine yeyote ule.
Alisisitiza vile RCO Kachinga na simu ile ilikatwa. Inspekta alishusha pumzi kwa nguvu na kugundua kwamba inawezekana kulikuwa na kitu kati ya kifo cha Nzoka pamoja na afande RCO. Ina maana kwamba RCO pia anahusika moja kwa moja na mkasa huu. Aliwaza vile Elvis huku akiwa anainua glasi yake na kuendelea tu kunywa waini. Basi shemeji, naomba nipatie nambari yako kusudi kesho tukifika hospitali nikupigie, alishauri vile mke wa Kimweri kabla hajaondoka. Okay, sawa, haina shida kabisa shemeji, utaikuta kwa Tensia asubuhi hapa, alizungumza vile Elvis ambaye ni kama alikuwa ameingiwa na fadhaa hivi mara baada ya kuzungumza na RCO Kachinga. Margaret akaaga na kisha kuondoka zake akiwa anamwacha Tensia pamoja na Elvis pale nyumbani. Inspector Elvis alianza kuona kwamba kulikuwa na ugumu fulani hivi katika jukumu hili ambalo lilikuwepo mbele yake. Maana ni wazi kabisa kwamba RCO Kachinga alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanahusika na mkasa wa Neema, na hii ni kutokana na dalili za wazi kabisa ambazo alikuwa anazionyesha kwake, ikiwa ni pamoja na kumfuatilia kwa ukaribu kila hatua ambayo alikuwa anapiga na kukwamisha uchunguzi wake. Na sasa basi ni wazi kabisa kwamba yeye alihisi kwamba anaweza kuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanasakwa na muuaji pia. Muhando ambaye alikuwa ni RCO wa kipindi hicho ameshakufa tayari. Masamaki aliyekuwa ni daktari aliyepima naye ameshakufa. Wanafunzi wawili wenzake na akina Neema na Hamisi nao wameshakufa. Kachinga alikuwa ni inspekta kipindi hicho cha tukio na ndiye alikuwa ni mpelelezi wa tukio. Sasa atakosa vipi kuhusika na kufuatwa na muuaji? Alikuwa anajiuliza vile Inspekta Elvis. Mbona umepoza sana, kuna tatizo kazini? Aliuliza vile Tensia, na pale Elvis alikumbuka kwamba kumbe walikuwa wawili mle ndani. Alimtazama Tensia aliyekuwa amekaa tu kwenye kochi, macho ameyakazia mbele tu. Hapana Tensia, ni mambo ya kazini tu, wakati mwingine anachosha kweli kweli, alijibu vile Elvis akiwa amesimama tu karibu na meza ya chakula. Ama mkubwa wako wa kazi hajapenda ulivyomwambia huyo dokta, anataka kukusaidia unitibu mimi macho, aliuliza vile Tensia kwa sauti ya kinyonge ambayo ilimpa simanzi pia Elvis. Hapana Tensia, ni mambo mengine kabisa haya, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaenda kukaa kwenye kochi karibu na Tensia, na huku alikuwa na glasi yake ya waini mkononi pasipo kujua kwamba Tensia alikuwa anataka kumchota akili kusudi amwage mchele. Ni vyema ukawa muwazi tu Elvis, nisije mimi nikasababisha mgombane na mkubwa wako wa kazi bure, alizungumza vile Tensia kwa sauti ile ile ya kinyonge. Tensia, kwa nini lakini una wasiwasi kiasi hicho? Ni mambo mengine tu tulikuwa tunazungumza, nilikutaja wewe kama kisingizio tu, alizungumza vile Elvis na kuanza kumsimulia Tensia jinsi ilivyokuwa kuanzia pale alipomwacha Amazon kwenda kuonana na Dr. Nangu ambaye huyu alimuita hospitali kwa ajili ya kumuona Abdalla aliyekuwa amerejewa na fahamu zake. Akamweleza jinsi alivyopigiwa simu na RCO Kachinga na kuacha kuipokea simu yake na kuondoka haraka pale hospitali akiwa na Abdalla na kurudi pale Amazon kumchukua yeye na kurudi nyumbani. Lakini inaonekana kwamba kuna mtu alikuwa ananifuatilia mimi kule hospitali. Sasa nimeshindwa kabisa kuelewa aliuawa na nani, alisimulia vile Elvis akiwa anamueleza pia jinsi alivyopewa simu na vile mazungumzo yake na Kachinga yalivyokuwa. Ukimwona kuku anahangaika sana basi jua kwamba anakaribia kutaga, si ndio? Aliuliza vile Tensia mwisho wa simulizi ile ya Elvis. Umeanza sasa misemo yako na wewe. Hilo sina lijua hata mimi, alizungumza vile Elvis huku akiwa anacheka kidogo. Na vipi kuhusu maharage yanayocheza cheza kwenye kikaango? Aliuliza vile Tensia. Safari hii yeye pia alikuwa anacheka cheka kidogo. Si huko ndio kuiva kwake sasa, alizungumza vile Elvis huku akiwa anacheka na Tensia alicheka zaidi. Wote waliungana kucheka kabla Elvis hajaacha kucheka na kumtazama Tensia kwa macho ya mshangao. Kwa inamaanisha kwamba Kachinga ndiye muhusika na sasa anatapatapa au? Aliuliza vile Elvis kwa mshangao kweli kweli kwa kuona kwamba Tensia alikuwa ameshagundua mara moja suala hilo ambayo hata yeye lilikuwa linamtia mashaka. Lakini mimi sijasema hivyo Elvis, alizungumza vile Tensia kwa sauti kama ya mtu aliyekuwa hahitaji kuwa shahidi na kufanya Elvis acheke kidogo. Una akili haraka sana Tensia. Hakika kama ukiona macho yako na kurudi chuo utakuwa ni mtu mkubwa sana mbeleni, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaitazama simu ya Defender ambayo alikuwa ameiacha juu ya meza. Da, yaani kama ungekuwa unaona ungeweza hata kunisaidia kuondoa password kwenye ile simu, na mimi ningechunguza aliyekuwa anawasiliana naye ni nani, alizungumza vile Elvis kwa kujilaumu mwenyewe. Kwa hivyo kipofu kumbe hawezi kukusaidia? Aliuliza vile Tensia huku akiwa amekaza macho yake mbele tu kwa sauti ya kulalamika. Sijazungumza hivyo, lakini utawezaje ku, aliuliza vile Elvis kwa sauti ya kubembeleza. Si ninaweza kukushauri kwamba kama umeshindwa kutoa password basi toe laini kisha peleka kwenye mtandao husika Ili wapate kuichunguza hiyo laini alikuwa anawasiliana na nani. Alizungumza vile Tensia kama vile utani hivi, lakini kwa Elvis ulikuwa na ushauri mkubwa sana kwake. Najivunia sana kuwa na wewe Tensia. Yaani nitahakikisha na kufanyia jambo ambalo kila mtu akiona atajua kwamba nimekupatia zawadi kubwa sana. Alizungumza vile Elvis na kwa sauti iliyojawa na furaha na mafanikio kweli kweli, ambaye dakika chache baadaye alimshika mkono Tensia na kisha kumuongoza chumbani kujiandaa kuoga na kulala, akijua kabisa kwamba huyu msichana mrembo alikuwa ni kipofu kabisa siku zote. Saa 6 za usiku RC Kachinga akiwa ndani ya moja kati ya vyumba vya Amazon pale na msichana mfupi aliyekuwa na makalio makubwa kama kawaida. Walikuwa wameshamaliza mzunguko wa kwanza kabisa kupeana kitumbua. Ndipo sasa Kachinga alipoanza kupanga ripoti yake na jinsi ya kuiwakilisha, na alikuwa anaandaa mipango ya kujilinda yeye mwenyewe, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba Elvis alikuwa anakaribia kujua ukweli kuhusu yeye, hasa akigundua kwamba yeye ndiye aliyewasiliana na Defender kabla hajauawa. Ikibidi hata yeye pia anaweza kuuawa tu. Sidhani kama kuna mpelelezi mwingine ataweza kugundua kama hivi ambavyo Elvis anagundua. Aliwaza pale RC Kachinga huku akiwa anaendelea tu kunywa pombe pamoja na msichana yule mfupi ambaye alikuwa naye. Walikuwa wanavuta tu muda na kukusanya nguvu za kuanza tena mzunguko wa pili wa kupeana dudu. Siku ya pili Inspector Elvis aliamka saa 1 kasoro. Aliamshwa na Tensia ambaye alimueleza kwamba alikuwa anaumwa kichwa, kwa hivyo anaomba dawa za kutuliza maumivu. Hapo ndipo Elvis aliamka na kumpatia dawa Tensia, na kisha akamwandalia chai na kuondoka zake, akiacha na ile namba ya simu kusudi akija mke wa Kimweri basi ampatie. Mwambie basi atanipigia kwanza kabla hajaondoka kwenda hospitali. Alizungumza pale Elvis ambaye alishafahamu kwamba Tensia asingeweza kabisa kwenda popote kutokana na maumivu ya kichwa ambayo alikuwa nayo. Na wewe pia maumivu yakizidi basi utamwambia Margaret anipigie kusudi nije na kuchukua nikupeleke hospitali. Alizungumza pale Elvis na kisha kuondoka zake. Na mara baada ya kuondoka tu Elvis, Tensia naye alianza kupanga vitu vya kuondoka navyo, ikiwa ni pamoja na vifaa vyake kama vile kisu, pini ndefu yenye ncha kali, maski yake, na kisha alivaa ile suti ya kuogelea nyeusi, na juu yake alivaa gauni lake refu maarufu kama dela ambalo hili alikuwa amenunuliwa na Elvis, na kisha alikaa kwenye ngazi kama vile alikuwa anamsubiria mtu hivi. Saa 2:15 kikao cha makamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma kilikuwa kinaendelea tu ofisini kwa RPC, na ajenda kubwa ilikuwa ni ripoti ya uchunguzi wa kesi ya mauaji ambayo yalikuwa yanaendelea, ikiwa usiku wa jana peke yake walikuwa wamepoteza askari 4. Afande, ripoti ya uchunguzi sio mbaya sana. Hakika Inspector Elvis amefanya kazi nzuri sana sana kwa muda mfupi sana, alizungumza pale RC Kachinga pale zamu yake ya kuwakilisha ripoti ilipowadia, na kwa makamanda wenzake yani RPC, staff officer na wengine wengi kama vile RTO, OCFFU, Regional Medical Officer, kwa maana kwamba mganga mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, pamoja na wengine wengi waliotakiwa kuwepo kwenye kikao kile cha asubuhi ambacho hufanyika kila siku katika kupashana habari, walitega masikio yao kwa makini kusikiliza ripoti ile. Katika siku chache Inspector Elvis amegundua kwamba muuaji ambaye ni mwanamke anatambulika kwa jina la Neema, lakini msichana huyu aliripotiwa kufariki mwaka 1995 kwa kujiua yeye pamoja na familia yake. Ni baada ya kutokea kwa tukio la kubakwa na kumuua kijana aliyesadikiwa kwamba alikuwa na mpenzi wake ambaye alimpatia ujauzito kabla ya tukio. Wote walikuwa ni wanafunzi wa shule ya sekondari Ruvuma. Alizungumza vile RC Kachinga, na hapo makamanda wakatazama na kwa mkanganyiko hivi, marehemu anakuwa tena ndiye muuaji kivipi tena bwana Kachinga? Aliuliza vile RPC, huko kila mmoja alikuwa anaandika dondoo za maelezo hayo kwenye notibuku yake tu. Hapa ndipo kwenye utata afande. Lakini kwa habari ambazo bado zinachunguzwa ni kwamba Neema aliwaua ndugu zake, yani mjomba wake, shangazi pamoja na house girl ambaye alihisiwa kwamba ndiye Neema mwenyewe, na kisha alitoroka kusikojulikana, na kwa watu walikuwa wanaamini kwamba yeye alikuwa ameshauawa pia. Alizungumza pale RC Kachinga na wenzake wakaandika. Okay, sasa hao wengine wanahusikaje hawa sasa? Safari aliuliza vile staff officer. Afande, kiukweli hili tukio lilikuwa mikononi mwangu mwaka ambao lilikuwa limetokea, na marehemu Afande Muhando ndo alikuwa ni RCO wakati huo. Mara baada ya kumpelekea taarifa hii aliniambia kwamba tuniache katika mikono yake na kwamba atalimaliza yeye mwenyewe. Wakati huo Afande John Masamaki alikuwa ni daktari, alipima tukio hilo na kuthibitisha kwamba Neema pamoja na ndugu zake wote walikuwa wameshafariki, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na mimi nikaishia hapo katika uchunguzi wangu, na kuhusu hao wengine nahisi ni njia tu ya Neema kuficha siri yake ya kuwa yupo hai.
Alizungumza vile RCO Kachinga, na hapo akawa amemaliza kutoa taarifa yake na kila mmoja akatoka akiwa amelizika na maelezo hayo. Na hapo RPC alitoa maagizo kwa staff officer kwamba taarifa hizo zitumwe moja kwa moja makao makuu ya jeshi la polisi na kusisitiza kwamba RCO afanye uchunguzi wa kina kubaini muuaji wa PC Nzoka ni nani na mchomaji wa shule ya sekondari ya Ruvuma pia ni nani. Mara baada ya kutoka kwenye kikao, RCO Alois Kachinga alipiga simu kwa PC Wela. Alikuwa na msifu kwa kazi nzuri sana ambayo ilikuwa imefanikisha mpango wao wa kupata silaha, na pia alimweleza kwamba jioni atapelekewa pesa na PC Msami. Na mara baada ya kukata simu hiyo akampiga tena na PC Msami ambaye huyu alimweleza kwamba jitahidi kumkamata Dr. Nanguo haraka iwezekanavyo kusudi awaeleze ana mpango gani na Inspector Elvis, na mara baada ya kuzungumza kila kitu naye auawe mara moja. Inspector Elvis mara baada ya kutoka nyumbani kwake moja kwa moja alielekea nyumbani PC Lodge, ambako huko alikutana na meneja wa hoteli ile ambaye alimpatia jukumu la kutunza vitu vyote vya Bwana Abdalla kinyume na utaratibu wa kupeleka kwenye kituo cha polisi. Na kwa bahati nzuri kila kitu kilikuwa kama kilivyokuwa kimeachwa siku ya tukio. Kwa hivyo basi Elvis alihakikisha Abdalla anapata vitu vyake na kuondoka zake asubuhi ile, na mpaka saa 3 asubuhi tayari Abdalla alikuwa ameshauacha mji wa Songea na kuelekea Dar es Salaam ambako ndiko makazi yake aliko. Alikuwa ameacha ahadi kwa Elvis kwamba endapo atakuwa na shida yoyote basi amshtue tu, ataweza kumsaidia, hasa kumsaidia kumpeleka Tensia India kwenye matibabu ya macho. Baada ya kuhakikisha ameshamaliza swala hilo, Elvis alielekea kituo cha mtandao wa simu ambao ulikuwa unasema juu ya kioo cha simu ya Defender, yani PC Nzoka, akihitaji kuchunguza jambo kutoka kwenye simu ile kama ambavyo alikuwa ameshauriwa na Tensia. Lakini Inspector Elvis alipofika pale kwenye jengo la kampuni ya simu alikutana na kikwazo cha kwamba usingemfanyia kazi yake mpaka awe na kibali cha kazini kwake, yani kule makao makuu ya jeshi la polisi Ruvuma. Hapo akiwa na kazi nyingi za kufanya kwa siku ile, ikiwa ni pamoja na kwenda Mshangano kuchunguza katika eneo la tukio kwa ufasaha, maana jana alikuwa amewahi kuondoka kuwaisha majeruhi ya hospitali, na pia alikuwa anatakiwa kwenda msibani kwa Justin ambaye huyo ilibidi azikwe mchana wa leo, akachunguze kama anaweza kumpata mhusika mwingine ambaye alikuwa karibu na Sefu, yani kijana Kulwa Filipo Ngaga. Na pia alikuwa na safari ya kwenda kanisani kuzungumza na yule sister ambaye alitakiwa kuweka ukaribu fulani ili kufanya yule sister aweze kufunguka kuhusu tukio la mwaka 95 la usiku wa mauaji ya ndugu zake na Neema. Elvis alipiga simu kwa staff officer ambaye huyu alikuwa anashughulika na vibali kama hivyo ambavyo alikuwa ameambiwa kwamba anatakiwa kuwa nacho. Shikamoo afande, alisalimia vile Elvis mara baada ya simu yake kupokelewa na staff officer. Marhaba inspector, vipi, kuna shida ama kuna taarifa yoyote ile? Aliuliza vile staff officer. Afande, shida ipo, alizungumza vile Elvis na kueleza shida yake ya kibali cha kukaguliwa kwa mawasiliano ya PC Nzoka. Inspector, yani mpaka hapo unastahili kupanda cheo mpaka kwa RCO kabisa kwa juhudi ambazo unazifanya, kwa sababu huo unakuwa na mawazo ya haraka sana. Usio na wasiwasi kabisa, kibali kinaandaliwa hapa, pitia kituoni uchukue mara moja, alizungumza vile staff officer ambaye jina lake halisi anaitwa Simon Mbise. Nashukuru sana afande, nitapitia, lakini kwa sasa kuna sehemu naelekea, kuna jambo nahitaji kulichunguza hivi, alizungumza vile Elvis, na hapo ndipo alikuwa amemkumbusha jambo staff officer. Alafu vipi kuhusu tukio la Mshangano, kuna lolote umeisha aligundua tayari? Aliuliza vile staff officer. Afande, mpaka sasa hakuna jipya lolote lile, lakini ndo naelekea huko sasa hivi, naamini kwamba nitapata majibu, alizungumza vile Elvis. Okay, sawa basi, hakuna tatizo, hakikisha kila kitu kinaenda vizuri, alisisitiza vile staff officer, na kisha alikata simu. Na hapo Inspector Elvis alielekea kituo cha daladala ili kuelekea Mshangano kwenye kituo cha redio. PC Msami mara baada ya kutoka kazini akiwa amekesha usiku kucha kwenye doria, alienda nyumbani kwake na kisha kubadilisha nguo, na kisha alitoka nyumbani kwake bomba mbili kwa wayao akiwa amevalia nguo za kiraia tu, yani t-shirt nyeusi, jinsi nyeusi na viatu vya ngozi ambavyo hivi vilikuwa na shingo ndefu hivi mfano wa buti za jeshi. Alikodi bodaboda na kisha kuelekea mashariki mwa mji wa Songea. Alikuwa anapita Matarawe, Mwembe Chai na kuibukia Rizabodi, na kisha alivuka barabara na kuikamata barabara ya vumbi na kwenda Kiblangoma, ambako huku aliyoyoma mitaa mpaka mwisho kabisa ambako kulikuwa na nyumba moja moja tu. Alienda kusimama mbele ya nyumba moja ndogo dhaifu kwa nje. Alipokelewa na vijana watatu walikuwa wameshiba kimwili hivyo kwa kuwa na miili mikubwa iliyokuwa imejengeka kimazoezi. Kaka, vipi, kuna usalama kweli? Mbona leo ghafla ghafla tu? Aliuliza vile mmoja kati ya wale vijana aliyekuwa anaonekana kwamba alikuwa na mwili mdogo kidogo kuliko wenzake. Sidhani kama bwana Kabeja kuna kitu ambacho naweza kukiogopa, Alizungumza vile Msami huku akiwa anamaliza kumlipa dereva wa bodaboda aliyekuwa amempeleka pale. Lazima nitilie mashaka, maana siku zote kama kuna issue huwa unanipigia simu kwanza kabla ya kuja, alizungumza vile yule ambaye alikuwa anaitwa Kabeja. Hii haina kupiga simu, ni mpango mmoja wa haraka sana, inabidi utekelezwe sasa hivi, alizungumza vile Msami na kuanza kumweleza Kabeja mpango wa kumteka Dr. Nanguo. Mpango ulikubaliwa na Kabeja ambaye licha kwamba alikuwa na mwili mdogo kuliko wenzake wote, lakini alikuwa anaonekana kwamba huyo ndio alikuwa ni mkubwa wao kuliko wale wenzake wawili. Sasa cha msingi hapo ilipatikana gari dogo na kisha tule ramani, tukishampata tumpeleke wapi? Alizungumza vile Kabeja. Kuhusu gari msio na wasiwasi kabisa, cha msingi mkishamkamata mtamleta uwanja wa tenisi wa zamani kule kwenye magofu ya kampuni ya ujenzi, alizungumza vile Msami. Elvis alitumia nusu saa tu kufika Mshangano na kisha kushuka kwenye daladala. Alikuwa anatembea kuelekea kituo cha redio ambako huko kulikuwa na mwendo kama wa kilomita 2 hivi. Kulikuwa ndani ya kijipori fulani hivi. Alisikia simu yake ilikuwa inaita. Alipoitazama kujua ni nani aliyekuwa anapiga, aligundua kwamba alikuwa ni Mwalimu Kiula. Ni ule mwalimu wa shule ya sekondari Luvuma ambaye alikwenda kumhoji siku chache zilizopita. Oh, nilisahau, alizungumza vile Elvis huku akiwa anapokea simu ile na kuiweka sikioni. Habari za asubuhi mwalimu, alisalimia vile Elvis. Kaka, habari huku ni mbaya kweli kweli, nadhani umesikia kilichotokea hapa shuleni kwetu, alizungumza vile mwalimu Kiula kwa sauti ya kukata tamaa hivi. Nimesikia mwalimu, na tena nilipanga nikitoka huku niliko nije kukutana na wewe hapo, alidanganya vile Elvis kuondoa ngoma juani, maana alikuwa ameshasahau kabisa kuhusu shule ambayo ilikuwa imechomwa moto. Bwana Fande, kwa kweli nadhani huu moto uliochoma hii shule ni moto wa makusudi kabisa, na tena unaweza kuwa ni mpango wa hao watu ambao wewe ndio unaofuatilia, alizungumza vile mwalimu Kiula akionyesha kwamba alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwa nini unasema hivyo mwalimu? Aliuliza pale Elvis, na hapo mwalimu aliyeonyesha kujawa na jaziba kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea akajibu, ni hivi bwana askari, jana jioni nilikuwa nakagua mafaili ya rekodi ya wanafunzi watukutu hapa kwenye kitabu cheusi. Nilikuta majina ya wanafunzi wengi tu, lakini majina matano yakiwa ni pamoja na Sefu Mtumbuka pamoja na Justin Machiba. Haya ndio majina ambayo yalikuwa yanaonekana kwamba alikuwa anafanya makosa kwa pamoja nini mara kwa mara. Sasa nikasema kwamba niweke ili kusudi leo asubuhi nikija kazini nichukue yale majina kusudi nitafute mafaili yao. Sasa nafika leo ofisini nakuta ofisi yangu imechoma moto. Ofisi ya Discipline Master pia imechoma moto. Ofisi ya Academic Master nayo imechoma moto vile vile. Unadhani nani kama sio wao? Aliuliza pale mwalimu Kiula, na hapo Inspector Elvis alipata uhakika wa mashaka yake ambayo alikuwa amewaeleza kina RPC. Sasa mwalimu, utakuwa unayakumbuka hayo majina mengine matatu, maana unasema kwamba uliyakuta matano. Nayakumbuka mawili tu, maana moja jingine ni la Kiruga sana hilo. Kuna George pamoja na Ngaga. Huyo mwingine sijui anaitwa Chizi sijui nani nani. Jina lake ni moja lakini linafanana na jina la Chichi hivi, sijui Chi nini sijui, nimesahau kidogo. Alizungumza pale mwalimu Kiula, na hapo inspekta akawa ameshabahatika kuthibitisha jina ambalo alikuwa ameambiwa na Abdalla ambaye sasa alikuwa njiani kuelekea Dar es Salaam. Samahani mwalimu, unafahamu hata mmoja wao kwa sasa yuko wapi na anafanya kitu gani labda pengine? Alizungumza pale Elvis kwa sauti ya upole huku akiwa anaendelea tu kutembea kuelekea kituo cha redio ya taifa. Kwa kweli sijajua kabisa, na kama ningekuwa najua majina hayo japo mawili ingekuwa ni rahisi sana kufahamu sasa wako wapi na wanafanya kitu gani, alijibu vile mwalimu Kiula. Okay, sawa, asante sana mwalimu, ninakutakia asubuhi njema, lakini ukipata jambo jingine unaweza kunifahamisha zaidi, alizungumza pale Inspector Elvis kabla ya kukata simu. Hivi ni mtu gani ambaye anajua kila kitu ambacho mimi napanga alafu ananivurugia mipango? Alikuwa anajiuliza pale Inspector Elvis ambaye sasa alikuwa anakaribia kufika kituo cha redio ya taifa ambapo aliweza kuona kwa mbali pilika pilika zikiwa zinaendelea kama kawaida, na kwa askari wanne walikuwa wametulia eneo hilo wakiwa wanaendeleza tu na ulinzi kama ilivyokuwa kawaida. Jamaa hawa kina Ngaga wameshashtuka mara baada ya kuona nilikuwa namfuatilia rafiki yao Justin nini. Kwa hivyo ndio wameamua kwenda kufuta rekodi zao kwa kuchoma ile shule. Alikuwa anawaza pale Inspector Elvis ambaye mara baada ya kufika pale kituoni alienda moja kwa moja mpaka kwa askari waliokuwepo pale. Walikuwa ni kutoka katika kituo cha polisi cha Mshangano. Walikuja kuwapokea wenzao ambao walikuwa wanalinda usiku katika eneo hilo. Inspector Elvis kutoka polisi mkoa, nimekuja kukagua eneo la tukio, alijitambulisha pale Inspector Elvis, na askari kiongozi mwenye cheo cha PC akapiga saluti.
Karibu sana afande, tutakupatia ushirikiano pale ambapo utahitaji ushirikiano huo, alizungumza pale yule PC. Nashukuru sana kaka, alijibu vile kirafiki Inspector Elvis. Labda kuna kitu chochote ambacho mmekiona kutoka mlipofika asubuhi hapa, mfano vitambulisho, kadi za benki, simu na vitu vingine ambavyo labda pengine vinaweza kusaidia katika uchunguzi, aliuliza vile Inspector Elvis kabla hajaanza uchunguzi. Margaret alifika nyumbani kwa Inspector Elvis na kumkuta Tensia amekaa nje ya nyumba kwenye ngazi. Mwali wangu umependeza leo, alisifia vile Margaret alipomtazama Tensia. Niache tu nipendeze best, lakini mwizi wa kichwa kinaniuma leo kama nini, alizungumza vile Tensia aliyekuwa amekaa tu huku akiwa anakaza macho mbele kama ambavyo vipofu wanafanya kama kawaida. Umekunywa dawa lakini? Aliuliza vile Margaret. Ndio nimekunywa, ndio maana unaniona hata nimeweza kukaa hapa nje, vinginevyo ungenikuta nilikuwa nimelala tu ndani, alijibu vile Tensia. Basi naomba nipatie namba ya Elvis, si alikuachia? Aliuliza vile Margaret. Ndio aliniachia, iko hapo ndani mezani hapo, alizungumza vile Tensia, na Margaret akaingia ndani akachukua karatasi yenye namba ya simu na kisha alitoka huku akiwa anaandika ile namba kwenye simu yake. Sasa wewe pumzika tu, acha mimi niende hospitali, nikirudi nitakuja kukupikia chakula, alizungumza vile Margaret, kitu ambacho Tensia alikuwa anakitarajia kitokee. Sawa basi utanikuta, alizungumza vile Tensia, na Margaret kuondoka zake kuelekea hospitali na kuelekea na bofya simu yake kupiga simu ile kwa Inspector Elvis, simu ambayo haikuita muda mrefu baadaye ilipokelewa. Habari za asubuhi shemeji, alisalimia vile Margaret huku akiwa anaendelea tu kutembea kuelekea barabara kuu. Na usiwe na wasiwasi kabisa shemeji, ukifika pale wewe nipigie simu nizungumze na polisi atakayekuwepo pale hospitali kusudi namwambia kwamba kuruhusu muone mgonjwa, alizungumza vile Elvis, na wakati ule ule Tensia alikuwa anahesabia tu hatua za Margaret na kwa alikuwa anamsindikiza kwa macho mpaka alipotoweka upande wa barabarani, akionyesha wazi kwamba anaenda kupanda daladala, naye akainuka taratibu kwa kupapasa akiwa anaingia ndani ambako huko alichukua begi lake kukuu na kutoka nje akafunga mlango na kisha kuondoka zake kwa mwendo wa kipofu kufuata njia ya mkato ambayo hii alikuwa ameitumia pia siku iliyopita. Lazima daktari nangu atakuwa katika hatari kubwa sana kuuawa kama sio kutekwa kabisa, kusudi akasema ukweli wa kile ambacho alichokuwa anakijua juu ya uwepo wa Elvis pale hospitali. Maana yule mpuzi jana usiku hakuwahi kwenda kutoa ripoti yake kabla sijamuua. Alikuwa anawaza vile Tensia huku akiwa anatembea taratibu tu kwa kupapasa. Wakati ule RCO Kachinga alikuwa ofisini kwake, alikuwa anawaza jambo tu. Hivi Elvis usiku alikuwa hospitali anafanya kitu gani? Hilo ndio swali ambalo lilikuwa linamsumbua sana RCO Alois Kachinga. Na kama ni mpango wa matibabu ya yule kipofu wake, kwa nini sasa ufanye usiku kama ule? Na tena mhusika mwenyewe kipofu alimwacha pale ba. Alikuwa anajiuliza pale RCO Kachinga, ni kitu gani Defender alikuwa anataka kuniambia? Na ni kwa nini muuaji aliamua kumuua Defender kabla hajaniambia lolote? Alikuwa anajiuliza pale Kachinga ambaye alikuwa na shaka juu ya uwepo wa Inspector Elvis kule hospitali. Na kama huyo daktari ndo aliyempokea mgonjwa na kutangaza kifo chake, basi nitakuwa na mashaka sana na hilo. Alizungumza vile Kachinga huku akiwa anatikisa kichwa kwamba alikuwa ameng'amua jambo hivi. Hawezi kunizidia akili yoyote ile Elvis, na mimi ni mpelelezi, alizungumza vile inspekta huku akiwa anachukua simu yake na kisha kupiga chumba cha vidhibiti, simu ambayo haikuita muda mrefu ilipokelewa. Halo, chumba cha vidhibiti na ushahidi, jambo afande RCO, ilisikika vile sauti nzuri ya kike. Hebu nitaje vitu ambavyo vililetwa siku tatu zilizopita. Vitu vya marehemu Abdalla ambaye alivamiwa na kushambuliwa kule nyumbani Peace Lodge. Alizungumza vile Kachinga kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa amri ndani yake. Ndio afande, dakika mbili tu nakupatia majibu hapa. Ilisikika vile sauti ile, lakini Kachinga kamuwai. Dakika mbili unatafuta nini wewe? Kitabu si unacho hapo mezani? Aliuliza vile Kachinga kwa hasira kweli kweli. Ndio afande, kitabu ninacho hapa mezani. Ninatazama lakini naona hapa kuna vidhibiti vya kesi ya bodaboda mmoja, ajali. Kuna magari mawili, moja Mitsubishi Fuso na Subaru ziligongana shule ya Tanga. Zaidi ya hapo kuna kesi ndogo ndogo tu za matumizi ya visu, kukamatwa kwa bangi. Yani hakuna vidhibiti vya mtu ambaye anaitwa Abdalla Afande, alizungumza pale yule mwanamke wa upande wa pili. Una uhakika na hicho ambacho unazungumza? Aliuliza pale RCO Kachinga kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mshtuko kweli kweli. Ndio afande, hakuna vitu vyovyote vya mtu mzima au mwanaume ambaye anaitwa Abdalla vilivyoletwa hapa. Mara baada ya maelezo hayo, Kachinga kusubiri jibu jingine wala kuongeza swali jingine, alikata simu mara moja na kupiga pale pale kwa Inspector Elvis.
Eneo la jirani na hospitali lilikuwa limechangamshwa na wafanyabiashara wadogo wadogo na madereva bodaboda ambao hawa walitanda mbele ya lango kuu la kuingilia pale hospitali ya mkoa, karibu kabisa na maegesho ya magari NPF, nje ya baa ndogo ambazo hizi zilikuwa zimetazamana tu na lango la hospitali. Lilionekana gari aina ya Subaru Forester jeusi ambalo hili lilikuwa limeegeshwa mahali zaidi ya lisali iliyopita, na kwa wamiliki wa gari hilo vijana wanne watatu wakiwa wamekaa ndani ya baa hiyo ndogo walikuwa wanapata bia huku macho yao yakiwa yameelekezwa tu kwenye lango la hospitali. Sasa sikiliza Kabeja, hapa tutakaa sana hapa wakati ishu ni ndogo tu. Hebu mpige jamaa kama vipi tupate mawasiliano ya kumtoa ndani, halafu akitoka tu tumtaiti, alizungumza vile mmoja wao akiwa anamtazama Kabeja. Tatizo Kashinje, wewe kichwa chako kizito sana, niacheni mimi nifanye kazi yangu, alizungumza vile Kabeja huku akiwa anatoa simu yake mfukoni na kupiga nambari fulani hivi, na sekunde chache baadaye akaanza kuzungumza bila anayezungumza naye kusikika. Uko wapi Nete? Kuna mchongo hapa nataka unisaidie bwana. Usio na wasiwasi kabisa kuhusu pesa, wewe niambie tu kama uko tayari. Na ukiwa makambi sio mbali, wewe chukua bodaboda hapo nenda moja kwa moja hospitali ya mkoa alafu nipigie, yani sasa hivi. Alizungumza pale Kabeja na kukata simu ile kisha akamtazama Kashinje. Unajua kinachofuata mara baada ya hapo sasa. Jamaa ataletwa mpaka ndani ya gari na kisha wanasipa naye kwa urahisi kabisa, alizungumza pale Kabeja kwa kujiamini kweli kweli. Hao ndio wale vijana waliokuwa wametumwa kuja kumteka Dokta Nanguo aseme kila kitu na kisha kuuawa. Kumbuka kwamba Tensia naye ameshtukia mchongo na yuko njiani anakuja kumlinda Dokta Nanguo. Patamu hapo. Inspector Elvis alimaliza kuzungumza na Margaret na kuendelea tu na upekuzi wake ambao hakuambulia chochote. Alitaka kuondoka lakini alisita kidogo, na kama kuna kitu alikuwa amekumbuka hivi, aliwasogelea wale askari. Jamani, samahani kidogo, lengo ni kujua tatizo lilikuwa nini mpaka wenzetu wameuawa wakiwa na silaha zao mikononi kabisa, alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anatanguliza mahojiano mafupi ambayo alitaka kuyafanya na wale askari. Afande, kweli inauma sana, yani askari watatu hapo hapo na wana silaha zao mkononi kabisa, alizungumza yule askari mmoja kwa machungu makubwa kweli kweli. Hivi naomba niwaulize kidogo, ilikuwaje mpaka wanauawa wakiwa na silaha mikononi? Ama huwa hampewi risasi wakati mnakuja kwenye lindo? Aliuliza pale Inspector Elvis, na hapo yule askari ambaye alionekana kuwa ndiye mkubwa wao alionekana kukumbuka jambo hivi. Na tena afande, tulitaka kusahau. Unajua tumekuta risasi misfire. Hatujui kabisa kama walitumia wao ama ni vipi, alizungumza vile yule askari huku akiwa anaingiza mkono mfukoni na kutoa risasi 7 ambazo hizi Inspector Elvis alizipokea na kuzitazama kwenye kitako. Aliona kwamba prima ilikuwa imebonyea, kwa maana kwamba risasi zile zilikuwa zimeguswa na pini ya kulipua risasi, na kabla hajauliza chochote Inspector Elvis akasikia simu yake ilikuwa inaita. Akajua kabisa pengine aliyekuwa anapiga alikuwa ni yule mke wake na kimweli anapiga tena, lakini alipoitazama mpigaji alikuwa ni nani akagundua kwamba huyu alikuwa ni RCO Kachinga. Inspector Elvis alitazama ile simu kwa sekunde kadhaa, ungesema kwamba alikuwa anajiuliza aipokee ama asipokee, maana alikuwa ameshaanza kuhisi tatizo kuhusu Kachinga pamoja na kesi ile. Je, ataipokea simu ile ama hataipokea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 15 mwisho wa season 1 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na nikushukuru sana kwa kuwa na mimi katika simulizi hii nzuri ya Mrembo Kipofu ambayo tumebakiza episode moja tu ya 15 kumaliza season 1. Tukutane huko.